Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike roast au mchuzi mzito wa nyama. Karibu sana. Kwenye sufuria yangu ya kupikia nimeweka mafuta ya kula kiasi. Nimeanza kuvikaanga viungo hivi vizima vizima. Hizi ni halidali au mustard seeds, star anise au nyota, rosemary, mdalasini, karafuu na pilipili manga nzima nzima. Na hivi viungo ni kwa ajili ya harufu nzuri kwenye roast yangu. Nimeanza kuvikaanga mpaka vilipotoa harufu nzuri. Vilipotoa harufu nikaendelea kukaanga vitunguu maji. Vitunguu maji nimevipika mpaka vimeiva, na vilipokuwa tayari nikaweka kitunguu saumu kwa ajili ya harufu na testi nzuri kwenye roast yangu. Baadaye nikaweka nyanya maji ambazo nimezisaga vizuri, na nyanya maji tazipika mpaka zenye maji yakauke, yani hapo ndo zitakuwa zimeiva kama hivi. Hapo maji yakishakauka nyanya inakuwa imeiva, na baadaye nikaweka tomato paste au nyanya pakti au nyanya kopo. Nipika na yenyewe. Baadaye nikaweka paprika, turmeric au manjano, unga wa giligilani na garam masala. Hizi binzali zote ni kwa ajili ya harufu nzuri, ladha nzuri kwenye roast yangu pamoja na muonekano mzuri wa roast yangu. Baadaye nikaweka plain yogurt au mtindi. Mtindi inabidi usiwe mchachu au usiwe mchachu sana, na pia usiwe na ladha nyingine, uwe tu plain. Nimeutia hapo na sasa hivi nafunika ili niupike mtindi mpaka maji yote yakauke kama hivi. Yaani unabidi uive maji yote yakauke kama hivi. Na hapa naongeza viazi mbatata vilivyopondwa hivyo hapo. Na mtindi na viazi mbatata ni kwa ajili ya uzito kwenye roast yangu. Baadaye naweka nyama nilizozichemsha na kuiva vizuri. Naweka hapo. Kisha nazikoroga vizuri. Kama unataka roast ringi unaweza kuongeza maji kidogo, lakini yasiwe mengi sana. Naweka chumvi na sukari kidogo kama utapenda, kwa ajili ya kukata uchachu kama utakuwepo. Basi inabidi uliache rojo lipikike kwa moto mdogo mdogo, usiwe na haraka nalo kama hivyo. Mimi rosti langu hapo lilikuwa lipo tayari, lina uzito ambao nautaka kama hivi. Ilikuwa rosti nzuri sana, tamu sana, na mimi lipo tayari hapo, naenda kulisevu, naenda kupakua. Kama unavyoona ni zito wala halichuruziki, haliwezi kuondoka hata ukisevu kwenye sahani. Ni rosti nzuri sana. Na mimi nilisevu au nilikula na maandazi, unaweza ukala na chapati, tambi, ugali, wali, mkate na kadhalika. Mimi nilikula na maandazi, ilikuwa chakula kizuri sana. Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike. Asante kwa kuangalia, hadi wakati mwingine, kwa heri.